Ifahamu historia kamili ya klabu ya Young African, yaani wananchi au mabingwa wa kihistoria. Klabu ya Young African ilianzishwa mnamo mwaka 1935, huku wapinzani wake Simba wao klabu yao ilianzishwa mnamo mwaka 1936. Klabu hizi mbili mwanzo ilikuwa ni klabu moja tu, yaani mwanzo ilikuwa ni timu ya Yanga peke yake. Baadaye timu hii ikaja ikagawanyika na zikawa timu mbili pinzani, yaani wakapatikana Young African pamoja na Simba Sport Club. Hatimaye zikawa timu pinzani. Timu hizi zilizidi kufanya vizuri na mpaka sasa klabu ya wananchi yaani Young African imetoa ubingwa mara 29 katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Tunaona haya ni mafanikio makubwa ambayo imeweza kuyapata klabu ya wananchi. Lakini licha ya klabu hii kupata ubingwa mara 29, imewahi kupoteza mara nyingi sana katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Na hii iliwapelekea viongozi wa klabu hii wakae na kufikiria kwa makini ni kwa nini au shida ni nini, kwa nini wao wanapoteza sana hasa katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Ni baada ya viongozi wa klabu ya Young African kukaa na kufikiria ni nini tatizo, hatimaye wakagundua matatizo na hatimaye wakaamua kumsajili golikipa bora kutokea huko nchini Mali aitwaye Diarra, yaani mdaka mishale. Golikipa huyu ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu. Ni baada ya kusajiliwa tu katika klabu ya wananchi, klabu hii tayari ikawa na ushindi mkubwa. Yaani golikipa huyu hudaka mipira mpaka isiyowezwa kudakwa, na ndio maana akaitwa mdaka mishale. Kwa hiyo golikipa huyu alikuwa akidaka mipira mingi na hatimaye kuifanya Young African iweze kujipatia ubingwa. Lakini pia wakamsajili mchezaji mwingine kipenzi cha mashabiki wa Young African, anaitwa Funga Funga huyu, yaani Fiston Kalala Mayele. Huyu ndiye aliyekuja kuibadilisha sana klabu ya wananchi, kwa sababu yeye kila mechi anayocheza ni lazima aibuke na ushindi wa kufunga bao, na kama hajashinda siku hiyo, ujue siku hiyo basi mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Fiston Kalala Mayele baada ya kusajiliwa katika klabu hii ya wananchi ametoa mchango mkubwa sana katika klabu hii, yaani mchango mkubwa wa kuweza kuifanya klabu hii ipate ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Na mpaka sasa baada ya kusajiliwa wachezaji hawa, yaani Diarra pamoja na Fiston Kalala Mayele, mpaka sasa klabu hii imepata ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania mara mbili mfululizo, huku Simba yeye akiwa amepoteza. Lakini pia akaja kaongeza mtu mwingine anayeitwa mzee wa kufungua, yaani Stephane Aziz Ki, naye akaja kaiboresha sana klabu hii, mtu ambaye yuko vizuri kwenye kufunga magoli ya faulo. Lakini pia wananchi waliamua kuingia katika upande wa klabu bingwa la Afrika. Lakini pia baada ya kuingia huku wakaja wakaondolewa na Al Hilal kutokea huko nchini Sudani. Hatimaye wakawa wameondolewa katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa klabu bingwa. Lakini wananchi hawakuweza kukata tamaa, wakahamia katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrikani. Na ndoto yao tu ilikuwa ni kufika katika hatua ya makundi tu, wala hawakuamini kama wangeweza kufika katika hatua ya fainali. Hatimaye wakacheza mechi hii mpaka wakafanikiwa kuingia katika hatua ya makundi. Na katika hatua ya makundi wananchi pia wakashinda, wakafanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali. Lakini tena katika hatua hii wakapambana kwa hali na mali, wakafanikiwa kupita tena katika hatua hii, wakaingia katika hatua ya nusu fainali. Yaani hawakuamini kote huku kama wangeweza kufika.
Na katika hatua ya nusu fainali wakapambana kwa hali na mali tena, na kiwango chao kikazidi kuwa bora sana, wakafanikiwa kuingia tena katika hatua ya fainali, ambapo huko ndipo sasa mambo yalikuwa ni magumu, lakini walipambana kufa na kupona. Bila kusahau mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele anayetoa mchango mkubwa sana katika klabu hiyo ya wananchi, akawa amefanikiwa kufunga magoli jumla 7 katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrikani, lakini pia akawa anaongoza kuwa na asisti nyingi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrikani. Lakini katika hatua ya fainali hii tukaona waliweza kucheza hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, wakafanya makosa wananchi, makosa makubwa kwa kuruhusu magoli mawili. Wao walishinda goli moja tu, lakini wakaruhusu magoli mawili wakiwa nyumbani kwao. Lakini pia wakaja kaifunga safari katika raundi ya pili ya fainali, wakaelekea huko nchini Algeria kwenda kuikabili timu ya USM Alger. Hatimaye tukaona walicheza mpira na wakapambana, wakafanikiwa kupata ushindi wa goli moja katika dakika ya 6. Walipata goli ugenini, goli hili ambalo lilipigwa na mchezaji Juma Shabani, yeye ndio aliweza kucheza penalti hii na hatimaye wananchi wakajipatia goli katika dakika ya 6 kipindi cha kwanza wakiwa ugenini huko, huku wenyeji wa mchezo huo USM Alger wakiwa hawajapata chochote yani. Hatimaye mpira ukawa umemalizika dakika 90 na dakika za nyongeza za mwamuzi nazo zikawa zimemalizika, wote wakawa wametoka sare, yani wakawa wamefungana wote goli 2-2. Lakini kilichowakosti Young African wakashindwa kutoa ubingwa huu ni kuruhusu magoli mawili wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yani uwezo wa kutoa ubingwa wa kombe hili walikuwepo nao, lakini kosa kubwa walilofanya ni kuruhusu magoli mawili katika dimba la Benjamin Mkapa, yani magoli mawili wakiwa nyumbani kwao. Hatimaye wananchi wakawa wamefanikiwa kufika katika hatua ya fainali na wakafanikiwa kupata medali za kimataifa. Licha ya kukosa ubingwa wa kombe, lakini waliambulia kupata medali za kimataifa. Wananchi waliokatiwa tamaa wakawa wamefanikiwa kuibuka na medali za kimataifa. Licha ya TFF kupanga ratiba karibu karibu, yani Young African kuna wakati walikuwa wanakosa hata muda wa kuweza kufanya mazoezi ya kutosha. Kuna wakati walikuwa wanakosa hata muda wa kuweza kupumzika kweli kweli. Yani walikuwa wanacheza baada ya mechi hii wanacheza mechi nyingine, yani baada ya mechi hii mechi nyingine, yani walikuwa hawapati muda wa kupumzika na walikuwa hawapati muda wa kufanya mazoezi ya kutosha. Kwao ulikuwa ni mwendo wa bandika bandua. Lakini licha ya muda kuwa mdogo kwao, bado walizidi kufanya vizuri na hatimaye wakaweza kuifanikisha kuiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali kwa ushindi huo walioupata wananchi. Wananchi Young African waliokuwa wamekatiwa tamaa hatimaye wakafanikiwa kufika katika hatua ya fainali, na wananchi mpaka leo wao ndio wameliwakilisha taifa la Tanzania katika mataifa mbalimbali, kwamba Tanzania kuna timu moja iitwayo Young African, yani mabingwa wa kihistoria. Yanga ni timu bora Afrika. Yanga imetia fora na imeiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali. Na hii ni baada ya kufanya vizuri katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Na bila kusahau Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji aliyetoa mchango mkubwa wa kushinda mabao mengi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, kwa sababu yeye ndiye aliyeshinda magoli jumla 7 na akafanikiwa kutwaa kiatu cha mfungaji bora wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Lakini pia Diarra akachaguliwa kuwa golikipa bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Lakini pia kocha Nasri Nabi licha ya kuondoka katika klabu ya wananchi Young African, na yeye pia amechaguliwa kuwa kocha bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika.
Yaani kiufupi Yanga imefanya vizuri na Yanga huu ulikuwa ni msimu mzuri sana kwa upande wa wananchi, yaani Young African. Kiukweli Yanga ni timu bora na hawa ndiyo mabingwa wa kihistoria. Niliyekuandalia makala hii na kuisoma naitwa Official Sam. Nikusihi tu uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na makala zetu nzuri kiurahisi. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.